Hapa ni jijini Arusha, mahala ambapo Tanzania inakusanyika, lakini pia Afrika Mashariki pamoja na dunia kwa ujumla, macho yote yameelekezwa hapa. Hii ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kutokea katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Huyo ndio mwali na huyo ndio ambaye atakabidhiwa katika mikono ya wale ambao wataibuka mabingwa, wataibuka washindi katika mchezo wa leo. Arusha imeng'aa. Hao ni manahodha kwa pande zote mbili ambao shirikisho la Azam Sports. Mteja Juma Albano acheza mchezo wake wa pili baada ya kurejea katika mchezo uliopita, na wote wamekuja Arusha kulisaka taji la kombe la shirikisho la Azam Sports, fainali ambayo inasimamiwa na mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mabadiliko ya wachezaji 7 kwenye kikosi cha kwanza ambacho kilianza katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC. Juma Mgunda amefanya mabadiliko ya wachezaji watatu kutoka first 11 yake iliyoanza katika mchezo dhidi ya Geita. Safu ya waamuzi Ahmed Arajiga akiwa sambamba na Frank Komba, Janet Balama, wakati Ramadhan Kayoko ni mwamuzi wa akiba. Jezi ya Young Africans chini ya kocha Mohamed Nasruddin Nabi, kikisubiriwa kipenga cha Ahmed Arajiga, lakini kwa upande wa Juma Mgunda anakumbuka kile alichokifanya 1988 lakini ya Yanga. Karibu sana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha, mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ni Yanga Sports Club dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Atafanya nini? Nyinyiza mpira ndani huku Bakari Nondo anakamata uzuri sana. Musa Mbots, Abdul Suleiman Hamis Sopu anawekwa chini, ni free kick. Abdul Suleiman babatiza ukuta, Victor Akpan mpira wake unakuwa dhaifu, akikaa imara nahodha na mlinzi wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto. Weka Coastal Union. Chico Ushindi na mpira mzuri ndani huko. Wanakataa Wagosi wa Kaya na kuondosha, ni mpira wa kurusha. Juma Shaban na cross nzuri ndani, nakataa. Bado nafasi Fiston Mayele anakamata mlinda mlango.
Shambulizi.
Chico Ushindi na cross nzuri. Nafasi nyingine tena, bado wamekaa imara Mangushi. Victor Patrick Akpan, dakika ya 10 ya mchezo. Sheikh Amri Abeid haijaitika kokote, si upande wa Wagosi wa Kaya wala si upande wa Young Africans. Vincent Aboubakar na cross nzuri, top scorer wa Wagosi wa Kaya Coastal Union na top scorer wa kombe la shirikisho la Azam Sports Abdul Suleiman Sopu anawafunga midomo wananchi, anawafunga midomo Young Africans. Wachache wanafurahi Sheikh Amri Abeid na walio wengi wananuna. Abdul Suleiman Sopu anawaonesha Young Africans walichokifuata Coastal Union. Yanga wanakutana na mfupa kwenye rosti ya maini. Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Kazi nzuri ya Vincent Aboubakar, kijana mzaliwa wa Tabora, inamfikia Abu Suleiman Sopu, kijana mzaliwa wa Kilwa Lindi, Tanzania. Bila ajizi, tachi moja tu nyavu zinaitika.
Vincent Aboubakar, Vincent kwa mara nyingine tena, Vincent ipo katika himaya ya GGDR Screen Protector. Mpira mzuri ndani kumtafuta Fiston Kalala Mayele. Fisto nje.
Off target. Shambulizi lingine ambalo linafanywa na Fiston Kalala Mayele kwenye michuano ya ligi kuu. Ilikuwa ni pasi ndefu ambayo ilianguka nyuma ya migongo ya walinzi wa Coastal Union, akawa amejaribu kustrike kwenye upande wake wa kushoto golikipa, lakini imeshindikana. Mpira umeona zaidi mabango kuliko nyavu,
Inawekwa pasi ndefu akitafutwa tena Fisto. Very close. Huyu ni Predator. Mpira mwingine ambao unakwenda nje. Huu angalau ulisalimia mtamba wa panya.
ulipigwa ukaanguka nyuma ya walinzi. Tazama, bila kufikiria akashoot,
Pasi nyingine kwa Fiston Mayele na ukwa mpira. Inawekwa tena kwake Fiston Mayele. Nafasi Fisto! Goal kick.
taka kuona akikifanya. Jaribio lingine kutoka kwa Fiston Kalala Mayele, anaitambuka safu ya ulinzi ya Coastal Union, papatu papatu ile, ana strike kwa mguu wa kulia, lakini anashindwa kuziona nyavu. Mpira
Aliyekulia Young Africans. Mwamuzi anasema imechezeka madhambi, akitenda ndivyo sivyo. Nahodha wa zamani wa Coastal Union na nahodha wa sasa Wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto. Kadi mbili za njano zimetoka mpaka sasa.
Yanga wanawashambulia sana, lakini wakifanya shambulizi lao shughuli inakuwa namna hii. Ni madhambi ambayo aliyafanya Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mayele, Feisal Salum Abdallah anaukamata uzuri mlinda mlango Musa George Mbisa. Babu Kaju kwa Faisal. Mwamuzi anasema nyanyuka, kabumu iendelee. Fiston Kalala Mayele katikati ya watu wawili, mwamuzi anasema hakuna obstruction.
Chiko ushindi wa kubanza.
Inawekwa pasi nzuri ndani kwa Juma Shaban. Goal kick.
Bado kosa linaendelea. Union Mangush wanaacha Yanga ndio wanakuwa wa kwanza kuucheza ule mpira. Amekosa utulivu tu, uchaguzi sahihi wa mguu ambao amekuwa akiutumia mara nyingi.
Ansura ya Pemba. Inawekwa pasi kwa Fiston Mayele. Feisal Salum Abdallah, Fei Toto, Babu Kaju. Goal kick. Mubarak Gerard Hamza. Mpira wako unakwenda nje, jaribio very ambitious. Nondo ni kwa Feisal Salum Abdallah with a soft touch. Imewekwa pasi kwa Chico Ushindi wa Kubanza. Yanga wakiwa na search signal, na mpira ndani huko. Nafasi lakini natibu ile mipango uzuri kabisa na Abdul Sopu. Farid Musa Malik kwa Chico Ushindi, offside. Vincent Mubarak Gerard Hamza. Mwamuzi anasema hakuna foul. Mwamnyeto kwa bao 1-0, bao pekee la top scorer Abdul Suleiman Sopu. Pasi nzuri sana Mubarak Gerard Hamza, na ameshika kiuno Guardiola mnene Juma Ramadhani Mgunda.
Ilikuwa ni penetration nzuri ikamkuta yeye na Bakari Nondo Mwamnyeto, hakuna mtu.
Kataga Shiga anajaribu kumtafuta Vincent Abubakar kwenye deep freezer. Vincent Abubakar anamtikisa mtu, mwamuzi anasema ni foul, amecheza ndivyo sivyo.
Na ukiitazama Coastal Union hawajaweka standing striker pale. Vincent Abubakar anashambulia kutoka kulia, lakini yupo huru pia.
Fiston Kalala Mayele anadhibitiwa, mwamuzi anasema ni mpira wa kuelekezwa Coastal Union. Nilikwambia kwamba Fiston Kalala Mayele ni mithili ya nyoka aliyejaa sumu kali, akilalama mbele ya mwamuzi Ahmed Arajiga ambaye anachezesha fainali yake nyingine ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Farid Musa Malik na cross nzuri ndani, lakini anakataa Sopu, bado hujaondoka, anaocheza Ziwa, anauongezea tena kasi Aucho. Aucho tena Fiston Mayele, nafasi, Fisto anaruka empty acrobatic na inatosha kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tayari wamesafiri kilomita 45, bado 45 nyingine. Naam, kwa mara nyingine tena karibu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Kuwa shida, na tayari Yanga wanaenda kufanya mabadiliko. Dakika mbili tu zimetosha mwalimu Nasreddine Nabi kumuita katika bench Chico Ushindi. Mwingine nyota wa zamani wa Oloya alipita Yanga kabla hajarejea msimu huu, Elita Ebeneza Makambo. Utapunguza mtu.
Mubarak Gerard Hamza, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Juma Shaban Shua Boy anajitafutia nafasi. Abakar Salum kwa Heritier Ebeneza, mwamuzi anasema nyanyuka, kabumu iendelee. Anapita nao Abdul Suleiman Sopu.
Angush Amani Peter Kiata inawezekana ni miongoni mwa watu ambao ni wenyeji zaidi ya Arusha, kwani kwao ni kilomita chache kutokea hapa. Ni mzaliwa na mzawa wa Moshi huyu Kilimanjaro.
Wow, Victor Akpan akionyesha ufundi mbele ya Dr. Khalid Aucho.
Zilisoma Azam FC matajiri wa Chamazi wakihitaji huduma yake, lakini ni Simba Sports Club ndio waliweza kuishinda.
Tayanga, mwamuzi anasema nothing he can give. Coastal Union na Mtenje Juma Albano akienda kulalama, aliucheza kwa mkono Mtenje Juma, lakini akilalama kwamba ni baada ya shinikizo la Faisal Salum.
Mwamuzi hakuona, lakini aliucheza kwa mkono.
Juma Shaban mbele ya Miraj, mwamuzi anasema ni obstruction, amezuiliwa njia. Ya njano naitoa Ahmed Arajiga, mchezaji wa pili wa Coastal Union akionyeshwa kadi ya njano.
Ni ya pili alikuwa anakwenda Juma Shaban, Miraji akakaa kwenye njia ile, mlinzi wa kushoto huyu. Mwamuzi anaamua
Anaruhusiwa Juma Shaban na cross nzuri, anakiona Kaimara wa Goswa Kaya. Yannick Bangala, yule ni Bakari Nondo Mwamnyeto, pasi nzuri kwa Shua Boy.
Jaribu kuondoka na kupiga pasi ya mguu wa kushoto nzuri sana ile kumtafuta Heritier Makambo na cross nzuri. Faisal! Ni yeye tena aliyeileta Yanga katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, ndio ambaye anawaleta tena wananchi katika furaha walioipoteza kwa kipindi cha kwanza. Feisal Salum Abdallah Fei Toto anawanywesha wagosi wa kaya kikombe cha chai ya moto wakiwa katika boti inayosafiri kwa kasi kwenye bahari ambayo ina mawimbi makali. Sheikh Amri Abeid Kaluta inamshuhudia Gharib Said Mohamed GSM akiwa kwenye kilele cha furaha cha wananchi Young Africans. Yanga wakirejea tena katika makali yao kupitia mguu wa kushoto wa Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Heritier Ebeneza Makambo ikamkuta Fei Toto akaupiga msumari wa moto
Kazi nzuri ambayo ilifanywa na Salmu Abubakar Sure Boy. Vipasi ya Elite ya Ebeneza Makambo ikajaa kwenye mguu wa kushoto wa Feisal Salum Abdallah Fei Toto, Zanzibar Finest, akaipiga na kuichagulia upande, inaenda kuitika kwenye nyavu. Kuna wachezaji kutoka Zanzibar akiwemo Stylika, lakini huyu ni Feisal Salum Abubakar ambaye anamfanya Kitenge aingie kuchukua nafasi ya Mtenje Albano. Guardiola mnene, striker wa zamani wa Coastal Union, anaruhusu mabadiliko moja moja, mzani umebalance, kiwemo Stylika, lakini huyu ni Feisal Salum Abubakar ambaye anamfanya Kitenge aingie kuchukua nafasi ya Mtenje Albano. Guardiola mnene, striker wa zamani wa Coastal Union, anaruhusu mabadiliko.
kwa Juma Shaban Soraya Bemba, anaunyunyiza umenyunyizika. Faisal anauacha Fiston Mayele kwa Juma Shaban. Wanakaa imara wagosi wa kaya kupitia Amari Kiata ni Abdul Sopu sasa anauondosha Miraj Athman. Gustava anapoteza umiliki wa mpira. Babu Kaju on possession. Feisal Salum Abdallah kwa Babu Kaju tena Salum Abakar Salum, mipango inatibuliwa na Victor Akpan kwa kucheza ndivyo sivyo. Furious.
Hey!
Nafasi Juma Shaban Soraya Bemba. Juma Shaban
Hey!
Gaucho! Kona
Long range shoot toka nje ya 18. Kinachoendelea ilikuwa ni inadelea delea nje ya 18, ikajaa kwenye guu la kulia. Mwamuzi anasema umemgusa mtu.
inawekwa ndani nzuri, anatoka Mbisa na kukamata kwa mikono yake miwili,
Good timing.
anawekewa Vincent Abubakar. Vincent yeye ni 2 against 1, inawekwa kwa Mubarak Gerard Hamza.
Yeah.
Mubarak nje,
Nafasi ya dhahabu, Juma Mgunda amini.
imewekwa pasi, yuko onside. Abdul Suleiman Sopu na pasi nzuri, anaitibua mipango Bakari Nondo Mwamnyeto akitoka na kucheza mpira. Gigi Diarra screen protector, ni mpira wa kurushwa kuelekezwa Yanga. Kuanza na Babu Kaju Salum Abubakar Salum, inachezwa foul. Maamuzi ameng'amua ni madhambi aliyocheza Joseph Ziwa, akionyeshwa mlinzi wakati Joseph Ziwa.
Kadi ya tatu ya njano kwa Coastal Union. Mangush Yanga akiwa na kadi moja ya njano. Ahmed Arajiga anamwambia ulitumia nguvu ama ulifanya madhambi na unachostahili ni onyo. Ni kweli nguvu iliyotumika ilikuwa ni kubwa. Akawatumikia pia na JKT Tanzania, lakini ni zao la timu ya taifa ya vijana under 17, nyakati ambayo leo analitafuta akiwa na wananchi Yanga. Kumbuka msimu uliopita
Haya, Faisal haukwenda kambani. Feisal Salum Abdallah anajiuliza nini kimetokea.
kilichotokea.
Vincent Abubakar Vincent na mpira mzuri ndani, jambo anauacha kwa kisigino, hakuna ambaye amenufaika nao kwa Coastal Union. Nyizo mzuri kwa Feisal Salum Abdallah, anaweka ndani kwa Fisto, out of balance, out of target.
Mlinzi alichokifanya amedhibitiwa upande huu ni kumpotezea balance tu. Anajaribu kuumiliki kwenye eneo lake, lakini akajikuta anausindikiza unaenda nje. Ni goal kick.
Nje wakishauriana miamba wawili ambao walishirikiana pia Kutoa ubingwa wa Coastal Union 1988.
Hawa ni wachezaji ambao waliitumikia Coastal Union, na hapa Cedric Kaze
Lakini kwa sasa Young Africans wakirejea tena katika furaha. Engineer Hersi Said, Victor Patrick Akpan, Akpan! Goal kick.
Kazambe yale.
Salum Abubakar Salum Shua Boy na mpira mzuri kumtafuta. Wow, wow! Nini kinatokea? Aliyekuwa top scorer wa Young Africans kwenye ASFC ndio anayekuja kufunga bao la kuongoza kwa Yanga dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Young Africans out there on top, celebrating the achievement of the season. Nasruddin Mohamed Nabi akiendelea kufurahia mabadiliko aliyoyafanya ya kumleta mchezoni Heritier Ebenezer Makambo, Jiji Diarra Screen Protector, anaungana na mashabiki wa Yanga kufurahia goli la mjazaji Heritier Ebenezer Makambo. Young Africans wanarejea kwenye kilele cha furaha tena wakifunga bao la kuongoza kupitia Heritier Ebenezer Makambo. Alitokea bench akaingia uwanjani, anafurahisha wananchi, anaonyanyua jukwani na kuwaonesha thamani yake tena. Huu ni msumari wa boti unaopigiliwa katika shina la mgomba. Heritier Ebenezer Makambo, 2-1
What a comeback! Ni second ball
Young Africans. Yahya Mohamed Kimaro, kiongozi mwandamizi wa Azam Media,
akiwa sambamba na mkuu wa wilaya wa Arusha Saidi Mtanda, yuko pia mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima,
anayekaribia kupata furaha kwa gharama ya timu yake ya zamani. Jackson Shiga na cross ya ndani, Sopu! This is the final. Abdul Suleiman Sopu kwa mara nyingine tena anachukua uzi wa mkonge na kushona midomo ya wananchi, akimrudisha tena kwenye heshima Juma Ramadhani Mgunda. Aliyeanzisha ndiyo anayemaliza. Hauelewi anawaza nini Nasruddin Nabi, haelewi nini kinatokea. Cedric Kaze amenyanyuka, Adam Kigoma Malima amelala chini kwa majonzi.
kiuno kikiwa kimeshikwa na Fiston Kalala Mayele, aelewi kilichotokea. Ni mpira ulioonekana kama hauna madhara hivi kutoka upande wa kulia ukampita Juma Mashaban, kichwa cha mdondo sinzia kama kinaenda nje hivi. Abdul Suleiman Sopu unajaa katika kamba, kijana kutoka Kilwa anawapa furaha Wanatanga. Ni goli la kusawazisha Coastal Union Mangush mpaka mitaa ya Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Juma Shaban kibao kimemuita na kijana kutokea Morogoro.
Tawataja Geita Gold ambao wanaomba Yanga achukue ubingwa leo hii ili wao wapate nafasi ya kwenda kombe shirikisho barani Afrika, kwani wameshika nafasi ya 4. Dakika 90 zimemalizika na Juma Ramadhani Mgunda Guardiola mnene. Fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Wameanza wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima, Coastal Union.
Kwa safari hii alizubaa na Fiston Kalala Mayele akapiga kichwa kile.
Abdul Suleiman Sopu!
Hattrick!
Patrick!
Ni hattrick!
Kwa mara ya kwanza ASFC final ikishuhudia mabao matatu kwa mchezaji mmoja, Abdul Suleiman Hamis Sopu. Walioianza safari ndio ambao wanasimama tena mbele kuongoza Young Africans, wananchi wakiwa tena maamuma. Coastal Union amesimama mbele, Juma Ramadhani Mgunda akionyesha ukubwa wake, akipewa heshima na Abdul Suleiman Sopu. Anashindwa kujizuia Musa George Mbisa. Fiston Kalala Mayele, uso wake unaonesha anachohisi moyoni. Ni machungu kwa Young Africans, ni machungu kwa wananchi, machungu kwa Nabi. Wanaofurahi kwa sasa ni Mangushi, wagosi wa Kaya. Coastal Union imesimama Tanga, imesimama barabara ya 11, wamesimama Coastal Union Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Ni Abdul Suleiman Sopu kwenye mpira ambao ulionekana hauna madhara, Akaianza safari na kumuini Kibwana Shomari, akaupiga mpira ambao Djigui Diarra alijitahidi kuzuia, lakini wapi, ngoma imekataa na kwenda kuitika kwenye nyavu. Ni huyu Yanga, sio dhidi ya Coastal tena, ni Yanga dhidi ya Abdul Suleiman Sopu, kijana Mtanzania anafunga Hattrick ya kwanza kwenye fainali ya saba. Azwa mbali, ubao unasoma 3-2. Denis Nkane anasimama.
Kibao kinamuita nje nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto na kuchukuliwa nafasi yake na Dennis Daudi Nkane.
Hii ni tactical substitution, na moja kwa moja Bangala ndio anarudi kulia kucheza na Dickson Job kwenye eneo la kati, na mwalimu ndio ataamua nani ambaye anakuja hapa kuja kucheza.
Very tactical.
Ni Khalid Aucho ndio atacheza.
Nafasi tena kwa Heritier Makambo, bado hajaondoka, inawekwa mbele, Mbisa anaukamata na kwenda nao chini.
Ngoma inatoka Segera na kuanza kuelekea Tanga. Dume mabao matano mpaka hivi sasa, ngoma imeenda 120.
Sopu inatengwa nzuri sana kwa Mubarak Gerard Hamza, nafasi nyingine kwa Wagosi wa Kaya, Mubarak Hamza na pasi nzuri, oh, what a miss!
Vincent Abubakari upewe nini kati ya chansi ya dhahabu kabisa. Abubakari Hamza aliondoka kwenye nafasi pasina uchoyo, ni yeye tu kuchagua auweke wapi, lakini akapiga nje.
Nafasi nzuri, mwamuzi anasema hakuna kitu, anakataa Ahmed Arajiga. Gerard Hamza dhidi ya walinzi wawili, Mubarak, goal kick. Mwamuzi anasema dakika 15 za kwanza kati ya 30 za ziada zinamalizika.
Kama wakifanikiwa kwenda kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika.
Vitambaa vya suti vina gharama kubwa sana, barabara ya 13. Wagosi wa Kaya wakitaka kushona suti za kutosha kuelekea kimataifa.
Wakaniambia si tushawahi kuweka kambi Omani.
Fisto anakamata George Mbisa
Nafasi nyingine ya dhahabu wakipeana na sani, mpira mrefu ambao aliuflip Makambo akawa tayari ameugusa, lakini Mbisa hesabu zake zikawa vizuri zaidi kuliko namna ambavyo Fiston Kalala Mayele alikuwa ameuchagulia.
leo.
Na hawa ni wananchi wengine
Wakati kwa upande wa juu mashabiki wa Yanga wakiwa wana kila aina ya staili ya mikao.
da mbali. Ilimzalisha Nurdin Bakari, lakini Erasto Edward Nyoni pia
Nafasi kwa Young Africans, mpira unakwenda nje, ni kona
to zamani wa Mwadui FC, lakini amecheza pia Gwambina.
ikiwekwa tena ndani na Farid Musa na cross nzuri anakataa Victor Patrick Akpan. Babu Kajo anakuja kutibua mipango na kuchukua umiliki wa mpira kwa Yanga. Kibwana Shomari, mpira mzuri ndani unadondoshwa kwa Fiston Mayele. Fisto! Wananchi wamerejea tena kupitia Dennis Daudi Nkane, Wonder Kid, mzao wa Lindi aliyecheza Biashara United Mara, anakuja kuinufaisha na kurejesha furaha ya wananchi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Umbo lake, umri wake si chochote, anamfurahisha tena Gharib Said Mohamed GSM.
Wananchi wanaamka tena, safari ya kuelekea Tanga imegairishwa, na hili ndio goli eh? Mpira mrefu ambao ulipigwa Fiston Mayele, Mbisa alicheza, lakini hakukuwa na mtu wa kufanya clearance kwenye yale makosa ambayo yalitokea. Dennis Nkane alikuwa tayari ndani ya sita, akateleza tu kuweka mpira kwenye kamba. Ni mfungaji ambaye alifunga bao la mwisho kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kuu kwa Yanga.
Sasa magoli mengi zaidi kwenye fainali. Na kwa mpira mzuri ndani huku nafasi yo! Mpira unakwenda nje, ni kona. Haji Gando. Chamo na mpira mzuri akimtafuta Abdul Hamis Suleiman Sopu, anamtikisa mtu. Sopu! Mpira unakwenda nje. Hii
Kutokea Ruvuma, Mgunda anauliza nini? Nini? Nzuri kutokea upande wa kushoto, akamtikisa mtu mkubwa, akaachia mkwaju ambao ulikosa macho na kuchagua kwenda kwenye running track.
nyota zamani wa Simba Hamed Ugando dhidi ya Yanick Bangala, mzee wa kazi chafu, anaifanya kazi chafu inayokuwa safi kwa wananchi. Faridi Musa Malik anadhibitiwa uzuri sana, mwamuzi anasema ni foul, anacheza ndivyo sivyo. Pascal Kitenge, wamenyanyuka Coastal Union, ameukamata mpira Pascal Kitenge, kadi yamba, kadi ya njano kwa Mtenje Juma Albano.
Kwa Mtenje Juma Albano yuko katika bench,
Unawekwa mpira ndani huku unacheza kwa kichwa, anatoka Musa George Mbisa, anaukamata, unamtoka. Mwamuzi Ahmed Arajiga anasema zimekamilika dakika 120 za mchezo wa fainali kombe la shirikisho la Azam Sports.
Ni Khalid Aucho.
Atafanya nini Khalid Aucho? Anamuuza tena Musa George Mbisa, na Young Africans ni mabingwa, ni mabingwa, ni mabingwa kombe la shirikisho la Azam Sports, wakitoa taji kwa mara ya pili katika historia ya maisha yao. Cedric Kaze akiingia tena katika historia ya kutoa ubingwa akiwa na Yanga. Gharib Said Mohamed GSM,
Tabasamu limerudi tena. Heritier Ebeneza Makambo, kuni ya akiba, nyota ambaye amesababisha bao na kufunga bao. Guardiola mnene Juma Mgunda anaweza asiwe na cha kujiumiza sana, na hawa ni wakongomani wawili ambao mmoja amewapa Yanga kombe la NBC Premier League na mmoja unaweza ukasema amewapa Azam Sports Federation. Heritier Ebeneza Makambo akiwa amefunga mabao manne. Tabasamu limerudi tena kwa mashabiki wa Yanga
tabasamu limerejea tena kwa mashabiki wa Young Africans. Yanga wakitwaa kila kitu katika msimu wa 2021-22. Walianza na ngao ya jamii, tunashuhudia Yanga mabingwa mara 28 wakitwaa taji la pili la kombe la shirikisho la Azam Sports.
kwenye NBC. Kwenye rekodi wanamtafuta Simba kwa margin ya moja. Huyu ni Joseph Ziwa.
Japo kulinganisha na Dar es Salaam kuja Arusha, umbali wa Tanga ni mdogo, lakini kwa hiki ambacho anakutana nacho hapa Tanga inakuwa mbali. Penalty maridhawa kabisa ya Khalid Aucho, ikiwa ni penalty ya 4 iliyofanya Yanga kushinda kwa mikwaju ya penalty 4-1 na kuwapa Young Africans ubingwa wa pili wa ASFC, lakini wakitwaa taji la tatu msimu huu baada ya ngao ya jamii NBC Premier League, na sasa wanafunga kwa kumduaza Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Tanga, na kuwafurahisha wananchi. Waliofurahi ni wengi. Coastal Union wanatembea juani, lakini wapo wanaoungua wakiwa kivulini. Heritier Ebeneza Makambo ni kama vile kuni ya akiba alivyosema James Samuel.